Ya watu walioibiwa nyota. Haya makundi mangapi? Manne. Utajijua wewe uko kundi gani hapo. Makundi manne ya watu walioibiwa nini? Nyota. Makundi mangapi? Manne. Zika kabisa. Sasa hili ni kundi la watu ambao kila wanachokianzisha kinakufa. Kila nacho kinakufa. Chochote anachokianza kinakufa. Nzuri, utajua wewe, yani kuna mtu nisikilize, akaiona nyota yako. Akasema sasa huyu nimeiona nyota yake. Si sawa? Yeye ni mfanya biashara. Si sawa? Yeye ni mfanya kazi. Akasema nitaichukua nyota yake nitaiua. Nzuri? Ameizika. Sema ameizika. Wanazikaje? Anaichukua jina la Farida, anaweza kaiandika kwenye karatasi akaichimbia. Nzuri, alivyochimbia akasema kama jina lake limeenda chini ndivyo nyota yake haitakuja kuonekanika. Ndio maana chochote unachokifanya kinafanya nini? Unaanzisha kina. Hata ukianzisha chochote kile, hata uanzishe kula mayai unakufa. Yeye anainuka, wewe kazi inakufa. Maana nzuri, unapata tena mtaji, unaanza inakufa. Nakubaliana maandiko, mwenye haki ataanguka mara ngapi? Sasa sio mara saba, mara 100. Unajua mzuri? Unajua mzuri, imelipo mara ngapi? Mara saba. Chochote unachoanza kinakufa. Maana yake nyota yako wameichukua, wameifukia kwa kupitia jina lako. Wameiweka kwenye makaburi, wameiweka kwenye mashimo. Ndio maana kila unachoanzisha kinaanza vizuri, maana kimekufa. Unaenda kwenye maharage nako unaenda kimekufa. Unaenda kwenye mchicha nako kimekufa. Unaenda kimekufa. Leo nimetuma nyota yako itafufuka kwa jina la Yesu. Nasema yoyote ambaye anaanzisha mambo yanakufa, leo nimetuma na Yesu, pokea mambo yako yainuke. Naona utanielewa. Ninaiandika jina lako juu ya madhabahu ya Yesu. Ni wale watu wana nyota lakini nyota zao hazina matokeo. Ana nyota lakini nyota yake haina nini? Matokeo. Hiyo ndio kundi la pili la watu walioibiwa nyota. Una nyota lakini haina nini? Yaani nyota unayo kabisa. Hivyo ndio vizuri. Nichukulie mfano unielewe vizuri. Nichukulie mfano kwa wanasiasa. Si sawa? Ana nyota ya kuwa rais. Wana nzuri, na ile nyota yake anayo kabisa. Akisimama watu wanajaa. Wanafurika hivi. Wana nzuri, siku ya kula anaambulia kula 30. Wana nzuri, una nyota lakini nyota yako haikuletei matokeo. Hivyo ni nzuri, haikuletei nini? Matokeo. Sasa ni una nyota ya biashara. Wana nzuri, una bahati ya kupata connections za biashara, lakini kila unachokipata uli matunda yake. Wana nzuri, maana yake unayo nyota lakini ile nyota haina nini? Haina matokeo. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Una nyota ya kuwa mwimbaji, una nyota ya kuwa mhubiri, una nyota ya kuwa mfanyakazi, lakini nyota yako haikuletei matokeo. Maanake wameiba nyota alafu wamepiga matokeo. Wajua nzuri, unabaki tu hivyo. Yaani jamani, wewe hujaona kuna mtu mwingine ni maarufu lakini ana maisha ya dhiki? Hujaona? Wewe pataje shida? Yaani ukisema hivi nataka shamba, wamekupigia simu. Yaani ile nyota inaweza kuwasukuma watu. Semeni mpigieni fulani anataka shamba. Huku kuna shamba, huku kuna shamba, umekodi mashamba yote. Si sawa? Umelima. Mwishoni, mwishoni, sema mwishoni. Ile nyota yako inashindwa kukuletea faida. Inashindwa kukuletea nini? Faida. Inashindwa kukuletea matokeo yale. Maana yake wamekuachia nyota ila wamezuia matokeo ya nini? Ya nyota. Wanaweza wakakuachia nyota ya kuolewa lakini wakazuia matokeo ya kuolewa. Faida ya kuolewa ni ipi kwako juu? Ukiona wanandoa wengi wanasikitika, aliachiwa nyota ya kuolewa ila akaondolewa faida ya kuolewa. Ndio maana mimi ungerudi Usingeniona hapa. Naona watu wamenyanyuka. Yaani kama mimi ningerudi, hey, sijui hata ungeenda kwa harusi singepata. Shida sio kukimbia, shida ni kurudisha matunda ya nyota yako. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri eh? Wanaitwa polisi wana maisha nini? Ya dhiki. Kuna watu ambao wamekuwa vyeo vya juu wana maisha ya dhiki balaa. Ndio nzuri. Kuna watu ambao umewasikia Tanzania hapa ni maarufu, lakini wana maisha ya dhiki. Wanakuachia nyota yako, lakini wanazuia matokeo ya nyota yako. Usiwe hivyo kuanzia sasa na kemea hiyo hali. Usiwe hivyo, Yesu aliye hai. Piga makofi mara saba kwa jirani yako. Sawa, unapita kwenye nyumba za watu unafua nguo, lakini siku ambayo wakiona mambo yako watu wanashangaa, ha, kumbe ni huyu. Wana mzuri. Unaweza wakakuona watu wanaweza mchicha mchicha mchicha, wakakuchukulia poa, wakakuchukua kama mtu wa kiwango cha nini cha chini, lakini mambo unayofanya wakikuona wanasema shikamoo, wanasema shikamoo. Maanake ile nyota yako inakuletea matokeo yaliyo sahihi. Chochote unachokifanya isivyo ndizo, pokea matokeo kwa jina la Yesu ya pokea jina la Yesu ya pokea matokeo kwa jina la Yesu ya pokea matokeo kwa jina la Yesu ya hai. Mwezi ule ule wa kwanza mbona unaona ni mgumu, mwezi ule wa pili mbona unaona ni mgumu, watu wanajenga au maanake kwa nini mgumu? Maanake wao umetumia akili yako, yale mafanikio ya mwezi wa kwanza yote wanayachukua, wa pili wanayachukua, watoto wanayachukua. Kwa hiyo naamini tu, unajua maisha magumu nini na nini, acha mvua iishe. Mvua imeisha mwanangu, sasa tufanyaje? Mwambie mvua imeisha sasa. Mkumbushe tena mvua imeisha. Naomba nikumbushie tena. Mwambie nikumbushie tena. Mwambie tena mvua imeisha. Kwa tunaamini kabisa kwa imani yako utakuwa na hela. Si ndio umeamini? Ona mzuri? Kwa unashangaa kuna miezi unafanikiwa, kuna miezi ufanye nini? Bwana mzuri? Maana yake katika ulimwengu wa leo wamekuibia nyota, kuna miezi wamekuachia. Hivyo ni nzuri ili wewe usiwe na akili ya kuwapiga. Leo natangaza Januari up to December ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ufanikiwe, mimi sio Farisayo, lakini nakataa. Nakataa kuishi katika ufarisayo. Kwenye chama cha kufa na kuzikana usijione wewe ndio chairman wa kuongea. Afike mama fulani. Mimi kama nimesema mtu yeyote aliyefiwa na mtoto wa kwanza sio milioni 1, milioni 4. Aha. Kwa pale kuna mawakala wako paka, kumbe wewe unathamini hela kuliko unashangaa siku moja katoto kako, hey, mafua, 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 napiga dege dege, kadegea kweli. Uishi nao kwa akili. Uishi nao kwa nini? Peleka, lazima iombee. Isiwe ni sadaka ya kujiambatanisha na mauti. Isiwe ni sadaka ya kujiambatanisha na magonjwa. Mwambie Yesu, ninapeleka kama wao walivyopeleka kodi, lakini nakataa kujiambatanisha na hiyo hali. Nakataa kujiambatanisha na magonjwa. Nakataa kujiambatanisha na mauti. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unavyopeleka, umepeleka kitu ambacho umeshakiombea. Kama ulikuwa mwenyekiti wa hivyo vyama mwanangu, na kuomba kupitia jina la Yesu, kama mwanachama wa kawaida, jitoe. Kajitoe. Usibebe majukumu yenye shida, kajitoe. Nasema kajitoe. Kabaki kuwa wa kawaida. Mimi ndio mwenyekiti. Mwenyekiti tangu hapa sukari, hapa pochi. Tusubiri kwako kama utakuja kucheza hivi. Mwenzio anaumia, alafu na Hivyo ndio pia ndio chanzo kikubwa sana cha roho ya mauti kutenda kazi kwenye familia. Kundi la nne la watu walioibiwa nyota, umeibiwa nyota, sema nimeibiwa nyota. Wameificha, haionekaniki. Haifanyi nini? Haionekaniki. Yaani umeibiwa, wameificha, huonekaniki. Ndio wale watu wakwambia kile ninachofanya ni giza. Kile ninachokifanya ni nini? Kile ninachofanya mimi kwangu ni laana tu. Kile ninachofanya kwangu mimi ni gundu. Wana nzuri, kile anachogusa nini? Ni gundu. Maana yake nyota yako wameifisha kwenye mashimo ya giza. Ndio maana chochote unachofanya akionekaniki. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Akifanya nini? Sikiliza. Wewe unasema mpaka sura ionekaniki mwanangu. Umejaribu kila staili wanaume wakuone. Umepiga mpasuo nichungulie ngo. Hivyo ni vizuri eh? Umevaa kimini, niko tayari hata kwa ajili ya shortcut ngo. Ndio maana kimini, yaani amevaa hapa niko tayari shortcut. Wewe sikupe shida kujitambulisha, mimi niko tayari shortcut. Ndio maana kimini. Naona hapa watu yaani unajua, yaani kimini maana yake niko tayari shortcut. Haja ya kwenda kupima, mimi niko tayari. Tutajua na mbele ya safari. Wewe ina haja ya kusema sio kwa wazee wa kanisa, si kwa wewe ina haja kukaa vikao.